Shina la uchungu ndio adui wa kanisa.
A root of bitterness. That is the enemy of the church.
Hata wewe waweza kuwa leo unasumbuka, umerudia laana zote, na dhambi ni shina la uchungu.
Maybe today you're suffering. You've gone back to all, and the sin is the root of bitterness.
Rudi nyuma, ulichukia wapi?
Go back. Where did you hate?
Ulinung'unika wapi?
Where did you murmur against?
Uliingia uchungu wapi?
Where did bitterness spring in you?
Tubu, utakuwa salama.
Repent, you'll be very safe.
Tusomee hapo Malaki 3:5, uteremke hapo chini.
Read for us. Malachi 3:5. Downwards.
Nami nitawakaribieni ili kuhukumu, nami nitakuwa shahidi mwepesi juu ya wachawi na juu ya wazinzi na juu yao waapao uongo na juu yao waoneao mwenye kuajiriwa kwa ajili ya mshahara wake, wamwoneao mjane na yatima na kumpotosha mgeni asipate haki yake, wala hawaniogopi mimi, asema Bwana wa majeshi.
And I will come near to you to judgment, and I will be a swift witness against the sorcerers and against the adulterers and against false swearers and against those that oppress the hireling in his wages, the widow and the fatherless, and that turn aside the stranger from his right, and fear not me, saith the Lord of hosts.
Amen.
Amen.
Ndio nimekwambia dhambi ya wakuu
As I've told you, the greatest sin
waajiri ndio iko hapa hapa.
to the employers is written here.
Hallelujah.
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 Ndio mtu huyo atakuwa mtumwa kwako siku zote.
Fine. This one will be a servant and a slave to you every time.
Aende wapi?
Where will he go?
Utaona anashindwa kuacha hii kazi.
He'll fail to stop this one.
Ni mtumwa wako siku zote.
He's your servant and slave every time.
Lakini unatesa mnyonge, unatesa mnyonge mwajiriwa, yatima huyu, mjane huyu, nawe hutakuwa salama.
But you're persecuting the weak. You are persecuting the employee, this fatherless person, this widow here, and you won't be safe too.
Amen.
Amen.
Takuwa kweli na maendeleo,
Will truly in progress, but
lakini kama hukumu haitakujia uko hai, itakujia wajukuu wako kesho.
if the condemnation won't come while you're alive, it will come to your grandchildren tomorrow.
Watakuja kushindwa kulala hayo manyumba hayo
They'll fail to sleep in those houses that you constructed through robbery.
uliowajenga kwa kudhulumu wanyonge. Watakuja piga nduru humo, hata wayaache mahame, wayauze kwa bei rahisi.
They'll come and scream there and leave them as abandoned and sell them cheaply.
Haleluya!
Hallelujah.
Watakuja yauza kwa hao wanyonge hao unaowadhulumu hao.
They'll sell to the weak that you're oppressing today.
Mungu atakuja wainua, maana wao wakilala humo wanaona mashetani, wanaona kufukuzwa.
God will come and raise them. Because when they sleep there, they see devils. They see being chased away.
Haleluya!
Hallelujah.
Hurumieni wanyonge.
Be merciful to the weak.
Kila mmoja ajihadhari asiwe na neno la kutia uchungu mwingine.
Everyone to be cautious, not to put bitterness to anyone.
Na wewe ili uwe salama, shina la uchungu lisiinuke ndani mwako, hata likafanywa maishani mwako.
And for you to be saved, the root of bitterness never to grow in you, even it's done in your life.
Hutakuwa salama ati mimi nina shina la uchungu kwa sababu yule alinifanya hivi.
You want to be saved. Okay, I have a root of bitterness with me because that person did this to me.
Ati Mungu akuhurumie.
Okay, now God to be merciful to you.
Anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani, shina la uchungu lisichipuke, lisije likawasumbua.
He says, seek diligently to have peace, the root of bitterness, not to grow in you. Let it gives you trouble.
Haleluya.
Hallelujah.
Je,
Tafuteni sana kwa bidii kuwa na amani.